Kwa majina naitwa Oria Tibim, mtu mwenye ako na vision na mission na maisha yake.
Order, order members.
Mimi 2027, Mr. Speaker, naenda kwa senator wa Siaya County na hiyo nitachukua mapema. Mr. Speaker, kwa nini kwa maisha saa hii ni wajinga tu watasupport serikali, lakini watu wenye wamefunguka macho hawawezi support serikali hii ya William Samoei Ruto. Mimi nataka kusema hivi, William Samoei Ruto 2027 hata nashindwa uta campaign kwa kiwanja gani? Nashindwa kabisa uta campaign kwa kiwanja gani? Na huyo brother yako William Ruto na brother yake mkubwa, nashindwa sana mutaenda wapi 2027? Cause watu wenye wanaenda kukua kwa hiyo serikali yenye inakuja ni watu wasomi, watu wenye wezi ibia. Mtu kama Oria, mimi unaweza niibia? Uwezi, uwezi niibia. Unasikia? Uwezi ibia mtu kama Oria. So nataka kusema hivi, Mr. Speaker, nataka kusema hivi.
Order serikali, order.
Nataka kusema hivi, Mr. Speaker, hauwezi bebea mtu akili, hauwezi bebea mtu akili. Mimi kama Oria siwezi kuwa na akili ya William Samoei Ruto. Ruto hawezi kuwa na akili yangu. Na Rigathi Gachagua ameona Waluhya wanaweza kuwa president. Wajaluo wamejaribu kusimama na sisi, lakini hakuna. Kalonzo amejaribu kukampenia Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga hajawahi kuwa president. So Rigathi Gachagua ameona jamii ya Waluhya wanaweza kukuwa president wa hii nchi. So therefore, mimi nataka kuambia Gachagua hivi, sisi tuko nyuma yako baba, sisi tuko nyuma yako.
Tusi ODM kidogo.
Order we, songa.
Na hao watu wanakupiganga tear gas, hao watu wanakupiganga tear gas, wacha siku moja watakuwa wanasahau uko na sisi, tutawapiga vibaya sana. Hakuna venye unaweza piga deputy president tear gas. Rigathi Gachagua is the deputy president of Kenya. Hata Mkongo anajua hivyo, hata Msudi anajua hivyo. Sisi hatutambui Kindiki. Kindiki, you are appointed president. So therefore mimi na recognize Rigathi Gachagua ndio mtu ako kwa system hadi saa hii. Rigathi Gachagua ako kwa system. Nataka kuambia Natembeya, Waluhya washafunguka macho.
Kabisa.
Waluhya washakuona Natembeya. Toka uchukue president 2027.
Ashike babu.
Peleka hao wajinga nyumbani. Peleka hao watu nyumbani. 2027 colour itakuwa blue. Mutashangaa nyinyi watu. Mutaenda nyumbani kama na reverse. Hamutajua venye mnaenda home. Mutaenda na reverse. Enda AU urudi chap chap uende home reverse. Bana, tuko serious. Saa hii 2027 ni jamii ya Waluhya na watu wa kutoka nini? Watu wa Machakos, watu wa Wakamba. Hao watu wakiungana watachukua kiti ya president asubuhi na mapema. William Ruto hautatoboa. Hautatoboa 2027. Kwa hii serikali ya William Samoei Ruto ndio watu wanakuwa adopted. Unasikia? Na then watu bado anaingia hapa ana support hii government mbaya. Sisi tunataka kuambia George Natembeya 2027 sisi tuko nyuma yako. Rigathi Gachagua, sisi tuko nyuma yako kwa sababu tunajua walikutoa ndio watu uwe, kwa sababu we huku kwa unaweza kukubali mauaji ya mavijana. Sisi ndio tunapiganga kura, so wanataka watu limit ndio tu 2027 watuibie, lakini haitawezekana, haitawezekana. So nataka kuambia George Natembeya, Waluhya wamekuchagua. Hii jamii ya Waluhya wako na kura, na wakipata support yetu bana, hao watu watakuwa president chini ya George Natembeya. George Natembeya utakuwa president. Hao wakumbavu wengine, hao wakumbavu wengi, hakuna kitu. Na 2027 usijaribu kukuja na party ya ODM. Party ya ODM no, no, hatutaki hiyo party. Party ya ODM 2027 hatutaki party ya ODM. Party ya wezi, party ya wakateli, party yenye watu washughulikiwa Kenya wanapenda tu tumbo yao. Hatutaki party ya ODM. Party ya ODM ni party za wezi. Tumeshasema bwana, hata umekasirika, nimekuambia hatutaki ODM. Ama unataka ODM?
Sawa. Wewe.